Ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao nakualika tena katika kipindi chetu hewani kinachokwenda kwa anwani nguvu ya energy katika majina na herufi zilizotengeneza jina letu. Ndio kipindi ambacho bila shaka tutakwenda kuangazia nguvu ya energy iko wapi katika majina yetu, lakini pia na herufi zilizobeba jina letu, kila mmoja kwa namna yake. Lakini pia hii darsa ambayo tunakwenda nalo tutakwenda kutazama namna gani ambavyo mtu anaweza kufanikiwa kutokana na jina lake, lakini pia kutokana na mji aliyopo, lakini pia na aina ya kazi ambayo anayofanya. Huenda kazi anayofanya ni tatizo ambalo linamfanya asifikie katika yale ambayo anayataka, lakini pia jina la mahala alipo huenda kawa ni kikwazo ya kufikia katika yale anayoyatamani kuyafikia, lakini pia aina ya mji ambao anaoishi pia huenda ikawa ndio sababu yeye kuto kufikia yale ambayo anayoyataka. Sasa je, energy ya kufanya yote haya imekaa maeneo gani katika jina lako? Ndio kipindi ambacho kwenda kutazama kwa kila mmoja kwa harufi zake, kwa jina lake na mahala alipo na kazi anayofanya. Je, kwa nini fulani fulani watu fulani fulani wanafanikiwa na kwa nini watu fulani hufeli sana? Energy zao ziko katika hali namna gani? Muda utapeka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kuangazia moja kwa moja kunako kipindi chetu hiki. Hivyo nikwambie usibanduke muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, una afya njema kabisa, kwa lengo la kuletea kipindi chako ambacho bila shaka ni kipindi ambacho kinataka watu wenye akili iliyotulia, lakini pia utulivu wa mwili, lakini pia na uweze kuzama, ndo utaweza kuipata elimu gani ambayo inakwenda kwa anwani nguvu ya energy katika jina na harufi. Kwa hivyo tunakwenda kuangalia kipindi hichi ambacho leo nalo swali muhimu sana ndugu yangu, tufuatilia muda huu ili uweze kulifuatilia hili jambo, na kisha unaweza ukajibaini wewe mwenyewe hapo ulipo. Je, kwa nini mambo yako yanakwama kwama? Kwa sababu zipi na nini ufanye ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri, ingawa si rahisi. Lakini pia elimu hizi hafanyiwi kila mmoja, wanafanyiwa watu tena hasa kwa mtu kutunuku kweli kweli ndiyo anakufanyia. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Kama tulivyoanza tukasema kwamba watu wengi wanasikia neno energy, Lakini namna ya energy hawaelewi ni nini.
Ya Allah, ya Allah. Sahihi. Sahihi.
Tukatazama na tukafata ufafanuzi uliokuwa bora kabisa.
Sahihi.
Sasa nalo swali la msingi sana ambalo wapo watu ambao wanatamani kufahamu. Swali langu ni kama ifuatavyo. Kuna katika majina yetu yametengeneza harufi.
Sahihi.
Na katika herufi kuna namba.
Sahihi.
Je, ni upi umuhimu wa namba katika majina yetu? Ni ipi umuhimu wa herufi katika majina yetu? Na je, energy imebeba kitu gani muhimu mno katika hizi namba za majina pamoja na herufi zake kwa ujumla?
Sahihi. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Jinni, aya ya mwisho kabisa anasema wa ahsa kulla shay'in adada.
Naam.
Yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kila kitu katika idadi na hisabu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kila kitu ambacho unachokiona katika ardhi hii au katika dunia hii kina namba yake, Kina musamma wake, kwa maana jina lake, na katika jina hilo linatengeneza harufi, na katika kila harufi ina energy.
Ya Allah. Lake.
Tunapozungumzia energy, maana yake ni zile ihtizazatul kauniya, kwa maana mitikisiko ya kidunia.
Kidunia.
Na katika mazingira kama hayo panapatikana ataqa, kwa maana energy au nishati, ambayo bila shaka kwa nishati hiyo kama tulivyoona darsa lililopita, inawezekana ikawa ni silaha yenye kuangamiza.
Naam.
Energy inawezekana kadhalika ikawa ni ponyo inayotibu maradhi, lakini energy inawezekana ikawa ni nakma yenye kuleta madhara, lakini energy inawezekana ikaondosha athari na mashakili ya aina kadha.
Thari.
Tukasema katika kile kiti cha Malkia Balqis ambacho kilichotolewa katika ardhi ya Yemen na kikapelekwa katika ardhi ya Palestina, basi Asifu ibnu Barkhaya huyu mwamba alitumia ilmu taqa, kwa maana energy katika hali za namna hiyo.
Palestina. Ya Allah. Energy.
Kwa hiyo energy ni ilmu kubwa, ni ilmu ngumu, ni ilmu nzito, ni ilmu ambayo mtu akiwa nayo na akafata utaratibu wa namna ilmu hii inavyotaka, anaweza kufanya mambo makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Makubwa.
Sasa basi, kuna pawa gani katika herufi zinazotamkia herufi hizo majina ya watu?
Watu.
Lakini kadhalika kuna pawa gani inayopatikana katika namba, namba ambazo zimebeba majina ya watu kwa mujibu wa taaluma ya masala mazima ya ilmu al-a'dadi wal arqam, kwa maana ilmu ambayo inayosoma idadi za majina ya watu na namba zao katika hali za namna hiyo.
Watu. Zao. Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala kajalia makubwa katika ilmu ya energy, kwa sababu kila kiumbe kina energy katika hali za namna hiyo.
Ya Allah, ya Allah. Energy.
Kwa hiyo ukijua namna ya kuzivuna zile energy umefaulu, kama jinsi ambavyo unavyowaona hawa jamaa, kwa maana Mayahudi wao wamevuna energy, na baada ya kuvuna energy wakaweza kutengeneza matukio makubwa makubwa.
Ya Allah.
Leo mtu yupo Marekani, sisi tupo Dar es Salaam Tanzania, tunaweza kuongea kwa video call, yani yeye ananiona na mimi ninamuona, tunaongea.
Tukaonana nami namuona.
Lakini kadhalika anaweza akawa yupo Marekani, mimi nipo Tanzania Dar es Salaam, tukaongea kwa voice, yani yeye anatuma sauti na mimi ninatuma sauti, tena wakati huo huo, hazifiki hata yani sekunde moja tu sauti imefika, sekunde moja sauti imerudi, katika hali za namna hiyo.
Nami natuma sauti. Itaishajibiwa.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hizi zote ni energy.
Energy.
Kama wameweza kufanya hivi, maana yake na sisi tunaweza kutumia energy ya mtu pale alipo, tunachotaka kikawa biidhnillah subhanahu.
Subhanahu wa ta'ala.
Sio uchawi, sio ushirikina, wala sio ilmu ya ghaib, ni ilmu ya kawaida kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tadhharu hadhihi al-arqamu al-kathira an at-taba'i ash-shakhsi lilfardi wa an al-gharad fi al-hayati wal-hafizi wal-mawahibi al-kaminati fihi.
Ya Allah. Ya Allah.
Wataalamu na watafiti ambao kila kukicha wanajishughulisha katika kufahamu ilmu ya energy, wanasema tadhharu hadhihi al-arqam, kwa maana zinaweza kudhihiri hizi namba zilizo katika majina ya watu au majina ya vitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba. Vitu.
Sala la msingi ni moja. Je, wewe unajua energy ya jina lako inapatikana katika namba gani? Je, wewe unajua energy ya kitu unachokitaka inapatikana katika namba gani? Hapo ukijua kazi imekwisha biidhnillah.
Imekwisha. Tayib.
Tunaposema energy ndiyo utendaji na power ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika ardhi hii, mimi na wewe tuweze kuitumia pale tunapoweza na katika kile tunachotaka kutumia katika hali za namna hiyo.
Ukitumia
Wa ahsa kulla shay'in adada, Allah anasema na kila kitu kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia amekiweka kikiwa na idadi na namba maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kulla shay'in adada subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo Namba ambazo bila shaka zina mambo mengi.
Naam.
An tabai shakhsi, katika kudhihirisha yani shakhsia ya mtu, kwa maana yule muonekano mtu. Je, ni namba gani ambayo kwayo inakuwa ni energy? Unajua kuna watu wengine wanakuwa na energy adhahiri, kwa maana iliyo dhahiri kabisa. Kwa mfano, yani huyu mtu mwenye energy iliyo dhahiri, tena energy yenyewe ikiwa ni ijabia, ndio pale utaona umetokeza tu kwa watu, watu wote au wengi katika wao unaona wanatokea kukupenda. Haijawahi kutokea kuna mtu anaweza akapita mahala akaona mdada mathalan, yule mdada akamtamkia kabisa maneno, we kaka, mimi nakupenda sana. Au inawezekana akatokea mwanamume akamuona binti akamtamkia maneno kabisa, we binti, yani ghafla tu ile hali imeitokea. Hii ni energy ujue, tena zilizo katika mfumo wa al-ijabia katika hali za namna hiyo. Sasa tunataka tujue wewe hapo ulipo, wewe ndugu yangu, jina lako energy yake inapatikana katika namba ipi? Biidhnillah. Na hapo nataka utaona muujiza wa ilmu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio vitu vya kufikirika, ndiyo mambo yalivyo, na ni ilmu maalumu, ilmu pana, ni ilmu ambayo inahitaji utulivu wa mwili pamoja na akili ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo ile namba ambayo iliyo katika energy ya jina la mtu au energy ya majina ya vitu au majina ya kazi, hata miji wanayokaa, yanatengeneza shakhsia ya mtu. Yani energy inaweza kutengeneza muonekano wa mtu katika hali ya namna moja ama nyingine. Kivipi? Twende sambamba katika darsa hizi. Ni darsa ngumu, ni darsa zinahitaji kutuliza akili, ni darsa zinahitaji umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo inakuwa vipi lilfardi? Kutokana na mfumo wa neno moja au herufi moja moja miongoni mwa zile harufi ambazo zinazotamkia jina la mtu huyo au zinazotamkia jina la kitu hicho katika hali ya namna hiyo. Zile herufi moja moja zina uwezo wa kutengeneza taqa, energy ambayo imma inaweza ikawa salbia. Ikiwa salbia inakuwa madhara kwa kitu hicho au kwa mtu huyo, lakini ikiwa ijabia inakuwa faida na neema imma kwa mtu huyo au kwa kitu hicho katika hali za namna hiyo. Wewe energy yako inapatikana katika namba gani? Twende sambamba hapa, utakuja kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa anil ghardi fil hayat, lakini energy kwa maana namba ambayo ilobeba, yani taqa, imebeba energy katika jina lako au jina la kitu ambacho wewe unachokitaka katika hali za namna hiyo, huwa moja kwa moja inapiga pale katika lengo la maisha. Mwenyezi Mungu ameumba katika hali ya namna hiyo ili sisi wanadamu maalumati hayo tuweze kuyatumia biidhnillah na yatuletee natija iliyokuwa bora. Cha ajabu, wanatumia ilmu hizi Mayahudi na wakaziita kwa jina la teknolojia, alafu wakachomeka genge la watu likaja kuzipiga vita ilmu hizi kwa kuzipa majina mabaya mabaya tena machafu machafu. Utasikia hiyo ni shirki, hiyo ni kufru, hiyo ni bid'a, hiyo haikuwepo. Yani majina mabaya mabaya. Wakati huo huo wanatumia ilmu hizo hizo kwa jina linaloitwa teknolojia katika hali ya namna. Amkeni ndugu zangu Waislamu, bila shaka limepandikizwa ili genge ili zipige vita ilmu kubwa kubwa na kadhalika, kwa ajili ya kuinua na kupandisha ilmu za Kiyahudi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo energy ni kitu kikubwa sana sana sana, na ilmu hii walionayo ni wachache mno katika ardhi hii na si wengi, na inawezekana ukawa unawatafuta. Sisi tunajaribu jaribu kidogo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ile energy ambayo au namba iliyojaa kiwango cha energy, kwa maana kiwango cha ataqa ambayo inakwenda sambamba na jina la kila kitu au jina la kila mtu. We jina lako ne taka yake imekaa katika namba gani? Hapa ndipo mahala pa msingi ambapo inaleta nini? Algharad fil hayat, kwa maana ina uwezo wa kuwa ni sababu ya kufanikisha malengo katika maisha ambayo wewe unayaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walhafiz, Lakini kadhalika yahuthu almar'u wa yahudduhu ala fi'li shay. Lakini kadhalika ipo namba maalum ambayo ya energy iliyo katika jina lako au herufi zinazotamkia jina lako, basi ipo namba maalum ambayo kwa namba hiyo inamuhimiza mtu kufanya jambo fulani katika hali za namna hiyo. Ndio maana unaweza kuona unahimizwa kufanya jambo, yaani ukiamka tu mwenyewe unaona nifanye hapa nifanye kile na mfano wa hizi ni energy, na kuna namba maalum hiyo ni rasmi maalum kabisa, inapo start on hiyo namba, basi mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Ndio inaitwa Alhafiz kwa mujibu wa taaluma za watu waliofanya tafiti katika ilmu za energy katika dunia hii. Ilmu yenye power sana, ilmu yenye nguvu sana, ni ilmu inayoshangaza katika hali za namna hiyo. Na mmoja katika watu ambao wametumia ilmu hii ni Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Tayyib. Lakini kadhalika energy hii imepatikana kwa Bwana Mtume wakati gani? Wakati wa kwenda Isra na Miraj.
Ya Allah.
Isra na Miraj imetumika ilmu taqa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ishara ya kwamba tuvune mazuri, khairi zinakuja biidhnillah. Wal mawahibi. Lakini kadhalika na suala zima la energy iliyo katika namba au namba zinazotengeneza energy katika majina ya watu au majina ya vitu, kadhalika zipo energy katika majina zinazotengeneza vipaji maalumu na mvuto maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uchawi hapo, hakuna ushirikina hapo, wala hakuna ramli hapo. Ni ilmu ya kawaida kabisa, na ni ilmu ambayo inataka utulize akili pamoja na mwili ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe kipaji chako kinakutaka uweje? Namba ya energy yako ni ipi katika kipaji cha jambo unalofanya? Namba ya energy kwako katika kazi unayofanya ipoje, ili wewe uwe kipenzi cha watu? Energy ambayo inapatikana katika herufi ya jina lako, je, inakutaka uweje au ipo wapi? Ili kadhalika biidhnillah, ukijua kuichezea energy iliyo katika jina lako ili uwe nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo mahala panahitaji kutuliza akili. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Khubarau dalalati ilmi al-arqam, wataalamu ambao wanajishughulisha katika maabara maalum.
Ya Allah.
Katika maabara hizo kazi zao ikawa wanatafiti masala ya ilmu ya mahisabu, mahisabu ambayo yanakwenda sambamba na energy, lakini kadhalika na idadi za aina mbalimbali. Hawa wanafanya nini? Yastakhdimuna al-arqama litahdidi afdali waqtin litaghayurat wal anshita. Ama bwana wanachokifanya wanazitumia zile namba zenye energy au zenye msisimko wa kinishati. Kisha hizo namba wanavyozitumia zinakuwa katika hali ya namna gani? Litahdidi afdali waqtin litaghayurati wal anshita, kwa ajili ya kutambua vema mabadiliko ya nyakati na hata mabadiliko ya taka ya energy yenyewe.
Ya Allah.
Unajua energy kumbe ina tabia ya kubadilika badilika.
Ya kubadilika badilika.
Inawezekana jina lako unaitwa Hassan, lakini energy yako ikawa inapatikana katika namba 3 mathalan. Lakini wakati huo katika mwaka ulioingia hivi sasa energy ikahama kutoka katika namba 3 ikaenda katika namba 7 mathalan. Ikiwa imehama na kuja katika namba 7, kama usipojua kuichezea ile energy, ndio pale utaona unashuka siku baada ya siku, imma kiuchumi, au unashuka siku baada ya siku kimapenzi, au unashuka siku baada ya siku kimaelewano. Basi na mfano ukajiona namna ulivyokuwa mwaka jana na namna ulivyo sasa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Allah ameweka energy. Kwa energy hizo, lau kama watu watajua vipi unaweza kuichezea energy iliyo katika jina lako, unawezekana ulivyo jana katika mafanikio yako ndivyo utakavyokuwa leo, au utazidi kutoka hapo kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ilmu ni pana, ilmu ni ngumu, ni ilmu ambazo zinataka utulivu wa akili, na yoyote yule ambaye atakayekufanyia fahamu huyo mtu kakutunuku Kweli kweli kabisa, sio kila mtu anafaa kufanyiwa ilmu hizi au kufanya ilmu hizi katika hali za namna. Ndio maana zipo kwa watu wachache mno duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wachache.
Kwa hiyo hawa mabwana ambao ni makhubara, wataalamu hawa ambao wanashughulika katika maabara, katika maabara hizo kazi zao wao wanatafiti nini? Zile energy zilizo katika majina ya watu na hasa kutokana na mifumo ya ihtizazati, ile mitikisiko pamoja na nishati inayokwenda sambamba na herufi hizo katika mazingira kama hayo, wanatumia kwa ajili ya kujua mabadiliko ya kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, fil hayati, katika maisha ya mwanadamu katika hali za namna hiyo.
Mwanadamu. Na hapo shekhe, nimekumbuka kitu ambacho tuliwahi kukifanya na kwa kweli kilitoa natija kubwa, vile ambavyo unavyozungumza elimu ya energy na namna inavyokwenda.
Lakini naam,
Nimepata kuona wakati tulifanya zile kutafuta ile energy ya wakati ule wa Ruto na Raila Odinga, zile energy zilivyofanyika pale, mimi kiukweli nilibaki na shangaa, lakini ndivyo ukweli ulivyokuwa.
na sahihi kabisa, sahihi kabisa, na ndivyo hasa ilivyokuwa. Na mimi nitamwomba pia tu kameramani wetu katika kipande cha Ruto pamoja na Raila Odinga atatuwekea hapa ili kadhalika tuweze kuona zile energy namna zilivyokuwa zilivyochezewa na namna jinsi mambo yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Raila Odinga, Energy namna zilivyochezewa vile yalivyokuwa.
Katika ardhi ya Kenya kuna bwana Ruto na kuna bwana Odinga. Ukitazama katika qaimat hurufi lhijaiya, kwa maana katika msimamo wa harufi za alfabet, utabaini bwana Ruto jina lake lina harufi tatu, kuna re, kuna te na kuna wao, Ruto. Lakini kadhalika Odinga utakuta jina lake lina harufi takriban harufi tano, kwa maana kuna alifu, kuna wau, kuna ye, kuna nuni, kuna ghaini, harufi tano. Ukitazama neno Ruto katika msimamo wa kinamba utakuta Ruto ni namba 606. Ukienda kwa bwana mkubwa mzee Odinga utamkuta mzee Odinga ni namba 1071.
170.
Sasa unaweza kusema mashallah, kwa maana Odinga sasa atafaulu kwa sababu hesabu zake zipo juu. La, si kwa utaratibu huo, kwa maana nchi anayogombea Odinga na nchi anayogombea Ruto.
Ruto, naam.
Je, nchi hii inaitwaje? Tunaipata nchi hiyo inaitwa Kenya.
Kenya
Utaibaini kwamba Kenya hisabu yake katika qaimatul arqam ni namba 90.
90.
Maana yake ni nini? Ukichukua 606 ambayo ni ya bwana mkubwa bwana Ruto huyo, ukaigawanya kwa 90, bila shaka utakuta hisabu inakuja, yani inaingia mara 6 na inabaki 73. Nini maana ya 73? 73 ni min arqamil quwa, ni katika namba zenye power. Lakini kadhalika ukichukua hisabu ya bwana mkubwa Odinga, ukichukua 1071 ukaigawanya kwa 90, kwa maana bila shaka utaikuta inaingia mara 11, alafu kadhalika inabakia namba 9.
Naam. 12 9
Namba 9 ni namba ndogo katika namba 73.
3
Maana yake Ruto kwa kuwa hisabu zake zipo juu, iwe kwa namna yoyote, hakan iwe haki isiwe haki, iwe kwa nguvu, iwe kwa mabavu, iwe kwa upole, iwe kwa namna itakavyokuwa, atapata tu.
zipo juu.
Kama hilo halitoshi, tunachukua nia riasa, kwa maana uraisi.
Naam.
Uraisi, ukichukua neno riasa, uraisi katika qaimatul arqam, bila shaka neno hili utaliona linakuja katika hesabu namba 261. Maana yake nini? Ukichukua jina Ruto ukachukua ambayo ni 606, kadhalika 606 hii ukaifanya katika 261, bila shaka utaiona inaingia mara mbili na inabaki 32.
Naam. Na 2. Naam.
Ukichukua neno hilo hilo riasa, kwa maana uraisi, kadhalika ambayo ni 261 ukaipeleka kwa bwana mkubwa Odinga.
Naam.
Bwana mkubwa huyu Odinga ambayo ni 1071, bila shaka utaiona inaingia mara 12 na bila shaka na itabaki namba 9.
Naam. Na kubaki 9.
Kwa hiyo unaona Odinga naye pia namba yake imebaki pale pale namba 9, ambayo ni namba ya Namba ndogo.
Namba ndogo.
Lakini kadhalika huyu bwana mkubwa utaona inarudi pale pale katika namba 72.
32.
Hii 32 inakuja katika mizani ya harufi kule, maanake inarudi pale pale katika namba 73.
Naam.
Kwa hiyo bila shaka utaona kwa mazingira kama haya, Ruto kwa mazingira hayo ni lazima tu atakuwa rais wa nchi hiyo, ikiwa kama Odinga angetaka kushinda. Sasa hapa kuna taratibu za kufanya. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, tumia mifano hii, andika kwa utaratibu huu kutokana na kazi mahala ulipo, cheo unachokitaka, alafu pita katika njia hizi, wallahi utafanikiwa biidhnillah. Na hapa ndo kwenye pawa zetu, kwenye nguvu zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hali ya namna hiyo, anasema khubara, wataalamu ambao wanashughulika katika maabara ya tafiti kutokana na energy hizi, wayustakhdam ilmu al-a'dadi au ilmi al-arqami au ilmi al-asma'i lilmusaada, na wakasema ya kwamba imetumiwa sana ilmu al-a'dad, kwa maana ilmu inayokwenda sambamba na idadi, kwa sababu kwenye idadi ndio kwenye pawa na nguvu inayoshangaza. Au ilmi al-arqami, au ilmu ya namba, kwa sababu kwenye namba ndio kuna kusheheni kiwango cha umeme na anshita. Lakini kadhalika au ilmi al-asmai, au ilmi ya majina, kwa sababu ndani ya majina ndiyo kuna maneno au harufi ambazo kwazo harufi hizo zinatamkia majina hayo, na hivyo zinatengeneza energy pamoja na msisimko na nishati ya hali ya juu kwa yule ambaye amebeba musamma au jina ambalo analoitiwa kwalo liloambatana na harufi ambazo zinatamkwa harufi hizo ili kuwa limetajika jina lake katika hali za namna hiyo. Wallahi hii ilmu ni ngumu, ni nzito, inashangaza na inatisha katika hali za namna hiyo.
So mchezo.
Hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina wala hakuna ramli, ni ilmu ya kawaida ambayo wameichukua ilmu hii Mayahudi wakaipa jina la teknolojia na kadhalika, wakapandikiza genge la watu katika dini tukufu ya Kiislamu ili waje wajiite wao ni Waislamu walio katika manhaji wahuni wakubwa hawa, ili kadhalika waanze kuzipa majina mabaya mabaya, kuzidogosha ilmu zetu na kuzipandisha ilmu za Mayahudi. Amkeni ndugu zangu Waislamu, genge hili lipo kazini katika kumtumikia Yahudi na kwa ajili ya kufuta zile ilmu zote kubwa kubwa katika mazingira kama haya.
Na hapo shekhe, katika suala hili la kupiga vita za ilmu, ndio unaweza ukaona leo hii mashekhe amekuwa wepesi sana.
Sana.
Unaweza ukaenda mahala ukaambiwa na huyu ndio wanaweza, lakini ukafanyiwa zaidi hata mara 10 na usione chochote katika kile ambacho ulichokifanya.
Kinachoendelea. Naam.
Zaidi ya hapo ni kuona muda unazidi kwenda na hakuna kinachofanyika. Kwa sababu gani? Walizipiga vita elimu kama hizi za energy ambazo ukizifanya vile zinavyotakiwa kufanywa kweli, jibu linakuja lile ambalo ulilolifanyia.
Naam. Yani maneno unayoyasema yana uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa sana ukijua wakati huu energy zikoje katika hali za namna hiyo. Ndio maana unaweza kuona kuna wakati unaweza ukamwamrisha mtu nenda na asende. Kwa nini? Taka yako nishati iko chini mzee. Sasa vipi inakuwa nishati ipo katika mustawa na kiwango chake? Maarifa ndo yako hapa katika darsa hili insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan wanasema wataalamu khubara, wataalamu hawa ambao wanaokaa katika maabara wakijishughulisha na ilmu ya kutafiti katika masala ya energy pamoja na nishati za aina mbalimbali, wanapata kujua kwa kutumia ilmu al-a'dad, lakini ilmu al-arqam pamoja na ilmu al-asma'i, mata yastathmiru shakhsu malahu, mata yastathmiru shakhsu malahu fi mashru'in ma. Wanapata kufahamu na kutambua kutokana na mifumo ya zile energy zilizo katika majina ya watu. Ni wakati gani huyu mtu ambaye anaweza kupata faida katika mali zake? Wanajua.
Na hapa sio ramli wala sio ilmu ya ghaibu, ni ilmu ya kawaida katika masala ya taka. Ni wakati gani huyu mtu anaweza kupata faida katika mali zake au biashara yake, lakini kadhalika ni wakati gani kazi yake anaweza kuifanya kwa ufanisi mzuri, ni wakati gani kazi yake inaweza ikaleta matunda yaliyo bora.
Za kupata faida biashara yake. Mazuri.
Kwa hiyo ilmu al-adad, ukijua zile nishati katika jina lako, unajua namna ya kuzichezea zile. Kwa hiyo mambo yanaweza yakawa yanakwenda vizuri biidhnillah.
Ya Allah, yanakwenda tu vizuri.
Na ndio maana siku zote al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, matajiri wanaendelea kufanikiwa sana.
Ya Allah sana.
Kwa nini? Unajua tajiri leo mathalan anaweza akaja kwetu mathalan, akafika hapa kwetu akaambiwa kutokana na jambo lako linahitaji watu wafanye ilmu ya ataqa, wapite katika mifumo ya kienergy.
Energy.
Lakini mifumo ya kienergy inatakiwa muache kazi mfanye kazi.
Mfanye kazi.
Tajiri anasema hakuna tatizo, kwani kunatakiwa kitu gani? Ataambiwa kunatakiwa kitu kadha kitu kadha kwa ajili ya utulivu wa akili na mwili. Atasema hamna tatizo, mimi niko tayari kulifanya hilo. Kweli atalifanya hilo, na watu watakaa kweli, watafanya majambo. Wakiibuka hizo siku ambazo taka inatakiwa kheri na jambo lishafanikiwa.
Shughuli imemaliza.
Sasa mtihani unakuja wale wenzangu na mimi, akiambiwa ilmu taka inataka 1 2 3 4, anataka aanze kupunguza utaratibu wa jambo namna ilivyo. Huyu atafanikiwa kweli?
Haiwezekani. Yaani anaanza kutengenezea mazingira hivi. Kwa kweli hiyo kwanza anaanza kwa kweli hiyo mimi sitoweza, ni nyingi sana, utaratibu ni mgumu.
Aha, sana kwa namna hii itakuwaje?
Je, tukifanya utaratibu huu itakuwaje?
Hamna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana utaona matajiri wengi kila siku ziendao kwa Mwenyezi Mungu anazidi kufanikiwa, kwa sababu hawa, yani huwa wao wanafanya jinsi inavyotakiwa kufanyika.
Hawezi kushuka.
Lakini walio wale ambao wenye hali kama zetu, wao hawawezi kufanya vile inavyotakiwa kufanyika. Yani anafanya vile anavyotaka yeye, sio vile jambo linavyomtaka yeye afanye. Ni vile ambavyo anavyotaka yeye ndio jambo limfuate.
Yeye ndo jambo limfuate yeye.
Yani kama vile leo mathalan tunazo taa zetu hizi watts 1000. Sawa? Sehemu panapotakiwa watts 1000. Alafu wewe unafoja unasema kwani tukipata watts 10 zinafanya? Si zinafaa tu.
Zinafanya tu
Zitafaa, lakini kufaa kwake ndio kutakuwa sawa sawa na zile 1000 ambazo zinazohitajika.
zilizotakiwa, haiwezekani.
Haiwezekani katika mambo ya hali ya namna hii.
Yaani kwa lugha nyepesi, energy yenyewe haifiki pale panapotakiwa.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kwa mujibu wa khubara, wataalamu ambao wanashughulika katika maabara wakitafiti katika arqam, ilmu al-a'dadi wal arqam, ilmu ya idadi pamoja na namba, wa ilmi al-asma'i pamoja na ilmu ya majina, hawa wakapata kufahamu ni wakati gani mtu mali zake zinaweza zikawa zinapanda, ni wakati gani kazi zake zinaweza zikawa zinakwenda vizuri.
Majina zinapanda vizuri.
Ukijua kuchezea energy iliyo katika herufi zinazotamkia jina lako, wewe umefaulu katika maisha haya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam,
Tena fi mashru'i ma, katika vyanzo vya aina mbalimbali, nishati yake ipoje?
mbali mbali.
Ndio maana kuna baadhi ya watu zinapobadilika namba ima za miaka au miezi, unaona pia na mfumo wa mali yake au kazi yake na yenyewe inabadilika. Ima ibadilike kwenda juu kama nishati itakuwa ni ijabia, ima ibadilike kwenda chini kama nishati itakuwa ni salbia.
Salbia,
Katika hali ya namna hiyo, wakati gani nishati inakuwa salbi, wakati gani nishati inakuwa ijabu? Ili ubadilishe salbi iwe ijabu na ili ubadilishe ijabu kuwa salbi, ni vipi unaweza ukafanya katika hali ya namna hiyo?
kuwa salbi.
Usitoke katika kipindi hiki, hapa ndipo pana mambo mazuri na makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa mata yatazawaju, lakini kadhalika kwa namna ambavyo hawa khubara wataalamu wanaokaa katika maabara maalum wakifanya tafiti katika ilmu ya energy wanaweza wakajua kwa energy hii ni wakati gani ulio bora kwa ajili ya kufanya tazawuji, yani kuoa ili upate watoto, lakini iwe ni muunganiko bora baina ya huyu anayeoa na anayeolewa, ili kadhalika iwe ni safari ya kuyaendea mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Anayeolewa.
Hakuna uchawi hapo, hakuna ushirikina wala hakuna ramli, ni maarifa na ilmu ya kawaida sana sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa. Mata yusafir, na ni wakati gani mtu akisafiri huku hicho anachokifata atafanikiwa, na ni wakati gani mtu akisafiri hayo anayoyaendea yatakwenda sawa, Lakini ni wakati gani mtu akisafiri anakutana na nishati iliyo bora inatengeneza majambo yake, na ndio mpango wa Allah aliyoweka kwa ajili ya waja wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Waja wake. Ya Allah.
Lakini wamata yantakilu, na ni wakati gani unamhitaji kuhama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine? Ukijua namna kuchezea nishati zilizo katika jina lako, unabaini kabisa mwaka huu ili majambo yangu yakae sawa, inatakiwa nitoke katika mji huu niende katika mji fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo ni ilmu taqa, ilmu ya energy. Inahitaji utulivu wa akili na utulivu wa mwili, na inahitaji upate muda wa kutosha ili kuzitazama energy au kuzichunguza na energy katika jina lako zimekaaje, zimebebwa na namba gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Gani
Wa mata yughayyiru amalahu, lakini kadhalika, na ndio ilmu ambayo itakayokufahamisha ni wakati gani unaweza kubadili kazi. Ndio pale utaona kama nishati ikibadilika na kazi yako inabadilika.
inabadilika.
Sasa wakati huo huo inawezekana nishati inakwambia badili hapa na pale, mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Wengi hatujui, ndio unaona anaweza akaanzisha kazi fulani au biashara fulani au jambo fulani likaanza vizuri kabisa, linastathmiri, linatoa matunda mazuri kabisa, alafu baada ya muda si mrefu akaona na drop kwa haraka sana bila yeye kujua, sio karogwa au kafanyiwa uchawi.
Tupo kwa haraka sana.
Hapana, wakati mwingine zile nishati zile taka zinachokifanya ni kwamba ima zinaingia katika salbi. Sasa na wewe unaanza kuporomoka haraka sana katika mazingira kama haya.
Kuporomoka.
Kwa ukiwa na ilmu hii ya taka, ilmu ya energy, unapata kujua biidhnillah unakanyaga wapi ili kuzitengeneza zile salbi ziwe ijab na ijabu iwe salbi, ili majambo yako yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salbi.
Wallahi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii ilmu ni tamu, ni ilmu ngumu, lakini ni ilmu inahitaji maarifa ya kutosha.
Ya Allah. Tamu sana.
Namalizia hapa kwa leo.
Ya Allah.
Lilhurufi ahmiyatun kabiratun jidda, harufi nazo zina umuhimu mkubwa sana katika majina. Tena fil hisabati almuqaddasa, na hii inaanzia katika vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kutubu samawia, vitabu vya mbinguni huko vinajua masala ya hisabu.
Subhanahu wa ta'ala.
Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran
Wal qamara nuran.
wal-qamara nuran wa qaddarnahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun.
Sinina wal hisab. Tayyib.
Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran, yeye ndiyo Allah ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza, walqamara nuran, na mwezi ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ameujalia mwezi ni wenye kutoa nuru. Lakini akasema waqaddarahu manazila, na akaukadiria mwezi kuwa una manazili zake, litaalamu, ili mpate kujua idadi ya miaka, na ndani ya miaka kuna matukio ya aina mbalimbali, walhisab, na mweze kupata kujua mahisabu ya aina mbalimbali, ambayo ndani ya mahisabu hayo kuna taka, kuna energy, kwa maana nishati za aina mbalimbali, tena aina hatari kabisa, ijab wa salbu wa salbu wal ijab, katika hali za namna hiyo.
Ya Allah. Hisab ya aina mbalimbali mbalimbali wasalbi. Ya Allah.
Lakini kadhalika wa fi ulumi taqa, na katika ilmu ya energy, nadharan likauniha maa al-arqam min almukawanati alasasiya, kwa mtazamo wa wataalamu katika maabara inayochunguza katika ilmu taqa, wamefahamu na kutambua kuna mahusiano makubwa baina ya energy pamoja na nishati za aina mbalimbali na vile vinavyoitwa namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba
Tena minal mukawanati alasasiya, ni miongoni mwa vitu muhimu mno na vya msingi sana fi badi, kutoka mwanzo huko ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiumba ulimwengu. Watartabitu al-ahrufu wal aswatu almurtabita bil ahrufi, lakini kadhalika na inafungamana na kushikamana na herufi pamoja na sauti, yani hizo namba zinashikamana na herufi pamoja na sauti, ambavyo vikishikamana kwa pamoja vinatengeneza Herufi zinazotamkia musamma, kwa maana hicho ambacho kinachoitiwa katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sauti. Sauti. Kinachoitiwa. Ya Allah.
Wa kaifiyata nutqiha, na vile aina ya kutamkwa kwake, wal arqam bi ba'dihim al ba'da, lakini na namba namna zinavoundwa zile namba kutoka katika herufi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Herufi.
Ikhwani, ndugu zangu, darasa hili tumefika samahala patamu ambapo insha Allah darasa letu litakalokuja tutaanza sasa kuzipita zile herufi za majina ya watu na energy ya kila harufi moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Tutatoa hapa na formula namna ya kuzitafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya kutafuta zile.
Kheri kubwa itapatikana. Ilmu hii ni pana, ni nzito, ni ngumu, na si kila mtu anaweza kufanyiwa ilmu hii na sio kila mtu unaweza ukamfanyia tu, la. Yani kwa kweli Allah tujalie kila la kheri.
Yani kwa lugha nyepesi ni mpaka mtu akutunuku na ajiridhishe kwamba kuna sababu za kumfanyia kutokana na elimu hii ya energy ndio unaweza ukafanyiwa. Mimi nikwambie tu ndugu mtazamaji unatufuatilia katika kipindi chetu hichi kinachokwenda kwa anwani nguvu ya energy katika majina na herufi. Basi kipindi hichi kitakwenda kutazama energy ya kila mmoja kwa herufi ambazo zinazounda jina ya kitu hicho au jina la mtu huyo au jina ya kazi ambayo anayoifanya. Lakini pia mimi nikwambieni tu kuna watu ambao wanaweza wakawa wameanzisha taasisi, jina la taasisi yake ndio ambalo linamhukumu yeye kuweza kufanikiwa kutokana na jina la taasisi yake. Lakini pia kuna watu ambao wanaweza wakawa wameanzisha labda kiwanda au kampuni ya aina fulani, lakini jina la kampuni yake ndio ambalo likawa linamletea shida kutokana na energy za jina zinazotamkia jina la ile kampuni yake, likawa linasababisha mambo yanakuwa mazito.
Kampuni.
Lakini pia inawezekana jina likawa zuri, lakini pia mkoa walipowekea hiyo kampuni yake likawa tayari ni adhabu kwake. Lakini pia aina ya shughuli ambayo anakuja kuanzisha kwenye kiwanda hicho ikawa ni tatizo. Kwa sababu gani? Kazi hiyo energy ambayo ya mji huu ambao aliopo inakataana. Maana yake kwa lugha nyepesi, mtu huyu hawezi kufikia natija katika hali ya namna hiyo. Kuna mtu ambaye anaweza akawa yupo Tanzania akaandaa taratibu zake hizi, jina neno Tanzania kwa namna anachokuja kukifanya yeye kikawa kinamkataa moja kwa moja, kikamwambia bwana wewe hapa unatakiwa ili ufanikiwe inatakiwa ni ukafanyie Uganda. Basi pia zinaweza zikaonyesha katika hali za namna hiyo. Kumbuka kwamba elimu hii ni ngumu sana, ni ngumu mno, na ni elimu ambayo hafanyiwi kila mmoja, kwa sababu elimu hii inashangaza sana. Mara nyingi sana ya elimu hii mtu akifanyiwa vile anavyofanyiwa kwa asilimia 99 kama si 100, kwa uwezo wake Allah hufanikiwa vile anavyotaka. Ni sana vile ambavyo unaweza ukawa unampigia mtu simu na kama yuko hewani, maana kwa asilimia 100 unaweza kumpata kwa sababu yuko hewani. Ndivyo namna elimu hii ya energy ilivyo. Haifanyiki isipokuwa kama jambo linafanywa vile ambavyo lilivyo kwa maeneo hayo, kwa mazingira hayo, kwa jina hilo, kwa shughuli hiyo, kwa aina ya mahala mtu alipo, basi mtu hafanyi isipokuwa hufanikiwa vile ambavyo anavyofanyiwa. Ndio maana ikawa ni elimu ambayo kwanza ni ngumu, lakini pia hafanyiwi kila mmoja, ila ukipata fursa ya kufanyiwa basi wewe una asilimia 100 kama si 99 za kufikia katika yale mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu kwa wewe ambaye unaweza unatamani kufahamu jina lako, fuatilia kipindi hichi, lakini pia unaweza kuwa na mambo yako makubwa makubwa mazito mazito ambayo unaona kwamba ukiyafanya hayo yanaweza kukupa natija iliyokuwa bora tena yenye uwepesi kwa haraka zaidi. Unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba zake za simu unazoziona hapo. Unaweza kumpigia simu moja kwa moja akakusikiliza, kuhusiana kwa mwongozo nini cha kufanya, lakini pia unaweza kutuma voice, unaweza kutuma message ya kawaida au message kwenye WhatsApp, akakusikiliza, akakushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike kutokana na masala mazima haya ya energy. Mimi nikwambie tu, energy hafanyiwi kila mmoja. Ni elimu ngumu, ina taratibu ngumu na hafanyiwi kila mtu. Hivyo ukiona umefanyiwa, basi amini kwamba pia kufanyiwaje huko pia hautokuwa rahisi kama baadhi ya watu wanavyochukulia. Natakiwa umejipanga kweli kweli ili ndio ufanyiwe majambo yanatokana na elimu hii ya energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anatamani kuwa kiongozi mkubwa, energy zipo zinaweza kuchezewa hizo mpaka mtu akachanganyikiwa ikawa ni hatari sana. Kwa hivyo nafasi zipo, mtu anaweza kukaa, lakini zinataka mtu atulie kweli kweli, yani apoteze, aache kazi, aifanye kazi ili natija ya kazi ipatikane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usibanuke, fuatilia kipindi hichi cha nguvu ya energy katika majina na harufi ili upate yale yaliyokuwa mazuri na makubwa ambayo yanaweza kawa ni ushindi kwa upande wako, lakini pia anaweza kwenda kutatua changamoto na Na mtihani ambao uko nayo, kuna watu ambao wako jela wanaweza katoka jela, kuna watu ambao wana mitihani mizito mizito, kuna watu wana madeni makubwa makubwa wanaweza kunusurika kutokana na madeni, kutokana na hizi ilmu za energy biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.